Bado tunaangazia maisha ya watu ambao wanaishi katika kijiji cha Msomera kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga. Leo hii tunakukutanisha na Mwalimu Isaya Laltaika ambaye yeye anasimulia jinsi ambavyo aliweza kukataa kuhongwa dume mbili za ng'ombe ili watoto wa kike wasisome, ambapo pia amesifu jitihada za serikali za kumpa nyumba eneo la Msomera baada ya kukubali kuhama kwa hiari ndani ya hifadhi ya Ngorongoro iliyopo mkoani Arusha. Laltaika ni baba mzazi wa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Dr. Eliamani Laltaika, ambapo anasema awali walipokuwa wakiishi hifadhini ni kama vile walikuwa wapo katika kifungo baridi, lakini hivi sasa wanaishi maisha ya furaha katika kijiji hicho cha Msomera kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga.
Laltaika Molel, nimetoka Nainokanoka Ngorongoro. Nilizaliwa 1946 kule kule Ngorongoro. Nilianza shule mwaka wa 50. Nilisoma darasa la kwanza na la pili pale Nainokanoka. Nikaenda Endulen. Sikusoma la tatu. Baada ya kuingia tukipelekwa la tatu, wiki moja tu ya pili, walimu wakanipandisha kwa la nne. Sababu nilikuwa na akili. Nikaendelea darasa la nne, kwa kufanya mtihani darasa la nne. Kutoka darasa la nne tukaenda Monduli. Inaitwa middle school. Tukaenda nikasoma. Wakati wa Tanzania darasa la 10 tu ndio mwisho. Nikafika la nane. Nikafika la nane, basi ikabidi sasa kufanya mtihani. Basi tumefaulu lakini hatujapata nafasi. Maana wakati ule Wamasai hawataki kusoma. Ikabidi nirudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikasema kwa nini nikae bure? Yaani hii elimu yangu itaweka wapi? Baadaye nikajiunga na mambo ya dini kama mwinjilisti wa kanisa la Kiluteri Endulen. Nimekaa, baadaye nikasikia kwamba kuna nafasi ya kwenda walimu mwaka 70. Ndio nikaenda Monduli tukafanya interview tukiwa 240, tukachukuliwa watu 15 tu. Ndio tukasoma chuo cha ualimu Monduli. Kamaliza hapo nikaenda kufundisha Mwanza. Nikatoka Mwanza nikarudi tena nikaenda Loliondo. Nikaja nikafundisha shule nyingi sana tarafa Ngorongoro. Nikaja na Nokanoka, nikafanywa kuwa mratibu kata, afisa elimu kata mwaka wa 75. Kulikuwa na shule moja tu. Ikabidi nifungue shule kama sita. Sehemu inaitwa Lailelai, Ikepusi, Bulati, Kapenjuru na Yabe. Nikawa natembea wakamata watoto wa Kimasai wasome, maana wakati ule hakuna kusoma. Wakati huo kuna hongo ya dume mbili mbili kwa mtoto wa kike. Na mimi nikasema Mungu nisaidie nisikubali hongo ya dume mbili.
Na hii ni simulizi ya Laltaika akieleza maisha halisi aliyokuwa akiishi awali katika hifadhi ya Ngorongoro na eneo la Msomera ambako anakoishi hivi sasa.
Kasikia kwamba kuna hii tangazo la kusema anayetaka kwa hiari kwenda Msomera aende. Basi mimi nikafikiri nikasema hivi hiari maana kinyume ni nini? Baadaye nikasema hiari ni hatari. Kwa sababu ni msomi, ngoja nifanyeje? Nikubali. Ndio nikakubali kuja Msomera. Faida niliyopata kuja Msomera, kwanza ardhi. Maanake kule hatukuwa tukimiliki ardhi, tumepata hati miliki, kweli nimepata. Kwa sababu na ardhi ya kwangu mwenyewe eka 2.5, eka 5 kule ya kulima. Vile vile nimepata, nimekuja sio nyumba ndio sababu, ni ardhi ndio kubwa kabisa. Alafu baada ya kuja hapa kweli tukaanza kupata miundombinu nyingi tu, maji, barabara, tukapata hospitali kubwa, sekondari, umeme, tukapata kila kitu. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba tulikuwa kifungo baridi, sasa tumefunguliwa. Maana sisi tulitengua ile ya kusema hatuendi. Maana nimesema hiari kinyume ni nini? Nikajua kuna hatari. Ndio nikaanza kuja, sasa naendelea, tumeshazoea Msomera yenyewe. Kwa hiyo Msomera pamenoga.
Mimi naitwa Ruth John Naitayuku. Hiyo ni CV yangu, lakini kwa jina la boma ninaitwa Ruth Isaya Laltaika. Tulianza kushindiwa kwenye form 4. Kwa mfano huyu ambaye sasa hivi ni jaji Hifadhi ya Ngorongoro kwa kupitia Baraza la Wafugaji ilianza kumsomesha kuanzia form 5, 6 mpaka master.
Rudia, jaji ambaye mtaje na jina lake sasa, huyo ambaye ni jaji ambaye ni.
Huyu ambaye sasa hivi ni jaji, tulimudu kwa wote wawili mapacha, tulimudu kuwasomesha mpaka form 4. Ilipofika form 5, Baraza la Wafugaji kwa kupitia hifadhi ya mamlaka ikaanza kumsomesha huyu ambaye ni Jaji Eliamani Isaya Laltaika, na ilimsomesha kweli mpaka kumaliza master ambako alimalizia kwa Zulu Natal. Hapo alirudi kuendelea kufundisha, na kwa vile ameshajua njia nyingi alivyopata PhD yake huko Ujerumani, hiyo siwezi kujua kwamba alipataje, lakini kwa kweli kwa nguvu ya serikali ilituwezesha kumfikisha mpaka master. Maana Baraza la Wafugaji ni hifadhi na hifadhi ni serikali. Kwa hiyo bado zile zile neema za serikali zikaendelea kuwa baraka katika familia hii. Katika hawa watoto 10, kuna ambao mpaka sasa hivi wanafanya kazi serikalini, akiwemo yeye mwenyewe Jaji Eliamani Isaya Laltaika, akiwemo pacha lake Elifuraha Isaya Laltaika, akiwemo anayefanya TCRA Noah Isaya Laltaika, akiwemo anayefanya askari wa hifadhi ya mamlaka Eliupendo Isaya Laltaika. Wote hao ni matunda ya serikali, kwa sababu wote nakiri kwamba nimesaidiwa na Baraza la Wafugaji kupitia hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro. Kwa hiyo nimeona kwamba serikali ni kama baba na mama kwa kweli, kwa upande wa familia yetu. Lilipokuja agizo hili la kwamba watu waondoke, tulitafakari sana. Bahati nzuri watoto wetu huwa wana tabia ya kusema ninyi mnaonaje? Maana ukiangalia kama hao mapacha ni wanasheria, kwa hiyo hawataki kushinikiza. Sisi tukamwambia sisi tunajua ni hiari. Kitu cha hiari baada yake kama mzee alivyosema, baada yake ni kinyume. Na hatuoni sababu, haituchukii kwa sababu serikali ingekuwa inatuchukia, kwanza tusingefika hapa. Hapo mlipo ninyi msingefika. Lakini tunakiri kwamba serikali imekuwa msaada mkubwa kwetu. Hatubishi chochote, tumestaafu, tumepewa mafao yetu, hatukusumbuliwa, ni serikali hiyo hiyo. Na sasa serikali hiyo hiyo tena inasema mtuondoke. Kwa upande wa familia yetu sisi serikali ni kila kitu, kwa hiyo hatukujadili na mtu yoyote na tuliondoka, na sasa tunafurahia maisha yetu hapa kama mnavyoona. Kuna tofauti yoyote ya kule tulikotoka. Sana sana labda kikubwa kidogo ule uhuru wa kule kwenye hifadhi. Kule kwenye hifadhi ndio tumepata msaada huo wa kusomesha watoto, hiyo ni baadhi ya misaada, lakini kuna vile mambo mengine ambayo mwanadamu ungetakiwa kufanya, hasa unapomaliza kustaafu. Ukifuga, ule ufugaji pia nao shida, kwa sababu unaweza ukaingia maeneo ambayo sio.